Ndugu waandishi wa habari, leo ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 2025. Tumekuiteni kuweza kuzungumza nanyi. Kama tulivyoanza kueleza, kama kipindi hiki tutakuwa tunazungumza na vyombo vya habari kila panapohitajika, panapotokeza masala muhimu katika nchi hii na kuweza kuyatolea ufafanuzi. Chama cha ACT Wazalendo tumeshangazwa na kushtushwa na ujumbe mfupi wa SMS kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambao wanatumiwa wananchi kufika katika ofisi za uchaguzi za wilaya kuchukua vitambulisho vyao vya kupigia kura, yaani vote ID, kuanzia tarehe 17 mwezi wa 7 2025 kwa siku na saa za kazi. ACT Wazalendo tunauchukulia utaratibu huu mpya wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC kuwataka wananchi kufuata vitambulisho vyao katika ofisi za wilaya kuwa ni mpango maalum unaoratibiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mashirikiano makubwa na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuwanyima na kuwakosesha wananchi wengi haki yao ya kikatiba ya kupiga. ACT Wazalendo tunauchukulia utaratibu mpya wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC kuwataka wananchi kufuata vitambulisho vyao katika ofisi za wilaya kwa ni mpango maalum ulioratibiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mashirikiano makubwa na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuwanyima na kuwakosesha wananchi wengi haki yao ya kikatiba ya kupiga kura, kwani ni dhahiri kwamba mbinu hii ndiyo ambayo inatumika kuwanyima wananchi wa Zanzibar vitambulisho vya Mzanzibari na kuwanyima fursa wananchi wapatao 20,715 haki ya kuandikishwa katika daftari la kudumu la kupiga kura. ACT Wazalendo tunaitaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuachana mara moja na utaratibu huu na mbinu hii ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupunguza wapiga kura kwa kuwanyima vitambulisho vyao kupitia ofisi za wilaya. Ni wazi kwamba katika zama hizi CCM hasa kwa upande wa Zanzibar haisaidiliki tena, hasa kwa aina ya mgombea ambaye wamempitisha. Wananchi wa Zanzibar wamechoshwa na umaskini, ufisadi unaofanyika ndani ya serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi Zanzibar. ACT Wazalendo tunaitaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kurudia katika utaratibu uliozoeleka wa kupita katika shehia na kugawa vitambulisho hivyo, jambo ambalo hili litasaidia wananchi walio wengi kupata vitambulisho vyao kwa urahisi na haraka na kuwapunguzia usumbufu na gharama zisizokuwa na msingi, zisizokuwa na lazima, kwa kulazimisha vitambulisho hivyo kutoka katika ofisi za wilaya bila kuelezea utaratibu ambao utatumika. Ni njama ya kuwakosesha wananchi hao haki yao na kuwaletea usumbufu usio wa lazima na kusababisha taharuki tu. ACT Wazalendo tunapatwa na mashaka makubwa na kujiuliza ikiwa ZEC wametueleza kwamba kwa awamu ya pili walioandikishwa kuwa wapiga kura wapya ni 101,641. Ni kwa namna gani watagawa vitambulisho hivyo katika ofisi za wilaya? Ni kwa namna gani watagawa vitambulisho hivyo ZEC katika ofisi za wilaya tu, wakati watu walioandikishwa kwa takwimu za ZEC ni 101,000.
641. Ni wazi kwamba upo mpango maalum ulosukwa wa kuwapunguza idadi ya wapiga kura, hasa baada ya kutathmini na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi na mgombea wao hawana nafasi ya kushinda na wameshakataliwa na wananchi. Hivyo basi, ZEC inatafuta namna ya kumsaidia, ingawa kwa sasa wamechelewa, kwani haisaidiliki tena. Wito wetu, tunataka wananchi wote, tunaomba na kuwataka wananchi wote wa Zanzibar kwenda kwa wingi katika ofisi za wilaya kuchukua vitambulisho vyao, na wasikubali kuvunjwa moyo na kukatishwa tamaa, kwani huu ni mwaka wa maamuzi kwa Wazanzibari na kuendelea kuikataa CCM katika sanduku la kura. Na kwa mwaka huu hakuna kitakachotuzuia tusichukue na kuongoza nchi hii, ila wananchi wa Zanzibar wafaidi matunda ya mageuzi yao. Tunaitaka Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar mara moja kurejesha utaratibu wa kutoa vitambulisho vya wapiga kura katika shehia kama ilivyozoeleka miaka yote. Watu wanaandikishwa katika shehia, hawaandikishwi katika ofisi za wilaya za tume. Walioandikishwa kipindi hiki na kilichopita wameandikishwa katika shehia. Kipindi kilichopita wote walikwenda kupewa vitambulisho vyao kwenye shehia. Iweje uandikishaji huu leo ZEC inaagiza ofisi za wilaya ndiyo zitoe vitambulisho? Tunasisitiza tena, utaratibu ulozoeleka ufuatwe. Pia tunawaomba na kuwasisitiza wananchi wote walioandikishwa ambao vitambulisho vyao hawajakabidhiwa kuvifuata vitambulisho vyao, kwenda katika hizo ofisi za wilaya kuchukua vitambulisho vyao. Wasichoke, wasipoteze haki yao. Tayari usumbufu umekwisha kutokea. Leo kuna ofisi hazijafunguliwa, kuna ofisi mpaka saa 5 bado, kama mkoani mpaka saa 5 ofisi ya wilaya haijafunguliwa. Watu wamefika, mtu anatoka katika majimbo tofauti, nauli kwenda 3,000 kurudi 3,000, ana wanawe wameandikishwa 3,000. Ni kiasi gani cha fedha wananchi hao walichonacho, wanyonge mafukara katika nchi waliosababishiwa na unyonge na Chama cha Mapinduzi, wataweza kwenda katika ofisi za wilaya kufuata kitambulisho? Na hakika hakipati kwa siku moja, ataambiwa arejee kwa siku ya pili, anaweza kuambiwa arejee kwa siku tatu. Huyu ni kumkosesha haki yake na kumweza kuvunjika moyo. Tunaomba wananchi wasivunjike moyo, wapambane kupata vitambulisho vyao. Ofisi ya Chake Chake kwa mujibu wa ratiba ya tume inafunguliwa leo tarehe 17. Imefungwa. Watu wamekwenda, wanaambiwa maafisa wako katika mafunzo Unguja mpaka tarehe 20 huko na mpaka tarehe 21 maafisa wale watarudi. Sasa wale waliofika leo pale, waliotoka Chonga, waliotoka Wawi, waliotoka Ziwani, waliotoka Chake Chake yenyewe, tunawafanya vipi? Tunawatesaje wananchi katika misingi hii? Tume ya Uchaguzi baada ya kuwa karibu na wananchi, kuwasaidia wananchi, imekuwa ikijiweka mbali na wananchi na kuhakikisha wananchi wanapata matatizo.
Kuna sababu ipi ya kutorejesha katika vituo ambao wananchi wameandikisha? Ni kwenye shehia zao, ni kuwasaidia. Wengine ni wazee, wengine ni wajazito, wengine ni wagonjwa. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaitaka tume irejee utaratibu wake wa zamani wa kurejesha kutoa vitambulisho katika shehia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.